Sheikh Khairi amezungumzia nafasi ya wakati, lakini kuna nukta ameigusa, naona imetutekenya wengi kweli kweli kuhusiana na jambo la sala. Kumbe tutaulizwa, ile mida imepita, mawiki yamepita, sala hazikupatikana. Ikiwa mtu ataulizwa sala za jamaa na ambazo si za jamaa aliposali, je, yule ambaye hajasali kabisa itakuwaje?
Majanga makubwa.
Mwenyezi Mungu atujalie tuwe watoto wa swala inshallah,
Allahumma amina rabbi.
kwa sababu swala ni jambo kubwa, swala inaleta rehma kubwa. Na tofauti ya Muislamu na asiokuwa Muislamu ni kuswali.
As-sala.
Tusalini jamanini, tujitahidini kuswali, na kuswali kwenyewe kuwe kwa ajili ya Allah, isiwe kwa ajili ya bosi, kwa sababu kazini kunatakiwa kuswali. Lakini pia tuswali panapoadhiniwa. Wengine hawaswali wakiwa kazini, akirudi nyumbani anaunganisha kuanzia asubuhi mpaka jioni.
La haula.
Sasa basi, alikuwepo mtu mmoja pande hizi za Kipawa kwenye hizi kampuni za Wahindi, akawa wenzie hawaswali kwa sababu ya tonge na pale uruhusiwi kutoka. Bosi wake akamwambia, hapa bwana, chagua moja, chagua kazi au kuswali. Kila wakija, yuko wapi? Kaenda msikitini kuswali. Yule baniani alikasirika, akamwambia, hapa sio kwako, unataka kazi, unataka kuswali. Yule bwana akamwambia, bosi, mimi nataka vyote, nataka kuswali na nataka kazi pia, nielewe bosi yangu. Ambia hapana, chagua moja bwana. Wanaachana. Akija kaenda kuswali tena, nimekwambiaje? Unataka kazi, unataka kuswali? Ambia nataka vyote, nataka kazi na nataka kuswali. Akaambia sasa haiwezekani, hapa nataka uniambie hichi kimoja, nikupe marupurupu yako yote kama ni kuswali, au uachane na kuswali moja kwa moja uendelee na nini? Yule bwana akasema basi bosi bwana, hamna neno, inshallah mimi nachagua kuswali.
Allah Allah.
Akamwambia mane zako zote hizi tushamalizana, kaendelee kuswali. Akamwambia asante. Sijui imekuwaje, huyu bwana akaenda kupata kazi kwenye kampuni kubwa, kazi kubwa, naye akawa manager. Huyu muhindi sijui kimemwakia nini, akafilisika na ndo alikuwa bosi. Wallahi ni kisa tuwaqiia. Akaenda sehemu kuomba kazi, kufika anakuta anayepokea wafanyakazi ni yule bwana. Akaambia kulikoje bwana, kulikoni? Ambia ndio yamenikuta, yamenikuta. Akaambia sasa hapa taratibu ni ile ile, hapa kuswali na kazi, kama huswali nyumbani.
Na kazi.
Othman Michael wakati anatoka Tanga, yani kabla ya dalili ya baleghe mpaka leo sijawahi kuacha kipindi cha sala zaidi ya miaka 20 na kitu, sijawahi kuacha. Lakini pia nilipata mtihani kama huo. Ni leo na brother yangu ambaye si Muislam na alikuwa ananitakia kheri ya dunia. Nilikuwa mwanafunzi nikijifundisha ufundi. Mlezi wangu si Muislam, ni Mlutheran. Fundi anayenifundisha si Muislam, ni Roman Catholic. Wakanambia kuswali na kazi mabaina samai wal ardhi. Hapo Ilala tu. Unataka nini? Nikamwambia nataka vyote.
Sio kimoja.
Ukiswali takachokufanyia uwezi amini. Maajabu ya Allah. Nikazidi, sijawahi kukosa mpaka kiamu hata siku moja.
Alhamdulillah.
Nikawa nasali juu ya meza kwa kunyata. Ule muda wa sala ukifika mimi navurugwa, lazima nitoke.
Yule fundi akaniweka chini akaambia, wewe utanigombanisha na ndugu zako, mimi bora nikuachishe. Anansema vya kutosha, anaamini sitoenda kuswali. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilikuwa adhana inaita msikiti wa Sheikh wakati hata hujajengwa, ni ulikuwa wa zamani. Huyo ishatoboka. Yaani nipo kule chini naacha kila kitu vile vile mbio. Yule fundi siku moja akakaa chini akasema, bwana nenda kaswali. Nenda kaswali, usiache kuswali wallahi.
Kaona aibu
Nikaenda siku tatu fi sabilillahi, nikarudi mlokole wa Kiislamu, napiga dawa hatari. Akaingia kwenye 18.
naambia na wewe.
Akakusanya mafundi wote, ambia ni mdogo ana maneno ya ajabu. Akakubali kusilimu. Mke wake akamwambia, wewe umerogwa.
La
Umerogwa wewe. Basi ilibakia hivi. Ilibakia hivi. Mashallah ni fundi wangu, lakini basi kwa zile sala zile wote wawili mimi ndo bosi wao sasa hivi. Sala hiyo.
la ilaha illa Allah.
Kwa hiyo hii sala haijai kumtupa mtu. Wallahi. Mimi nashangaa vijana wenzangu wa kileo tunaita ni vijana wa ovyo, hamswali.
Jinsi.
Hamswali. Huu ni msiba wa hali ya juu kabisa, lakini tusiache kuswali mabwana. Faida ya busatu tukija tuwe tunaokota. Miongoni mwa vitu vya kuokota kuswali. Lakini mimi nivunje ukimya tu. Si mashehe wote, lakini baadhi ya mashehe wakubwa hawaswali, hasa kukiwa na shughuli. Na wakikumbushwa wasema tuna dhikri zetu. Wewe una dhikri gani wewe? Na huwezi kutukumbusha katika jambo hili. Hapana bwana. Kuna baadhi ya shughuli sisi tunashindwa kwenda kwa sababu alokuwepo pale ni mwamba, kila fatwa anayo. Mbona muda wa sala unapita tu, mbona hatuswali? Shekhe vipi, naona muda. Ambia usiwe na wasiwasi, haya mambo yashatendeka zama za Mtume, kwa hiyo tutajua, usiwe na wasiwasi. Unakuta mpaka kameramani mmoja mwenye imani anakerekwa, basi mimi lazima kamera bwana. Unaona aibu wewe. Sasa unakuta unatoa uongo, shekhe ingie toilet, unaenda kuswali, unakuja mpaka mnafunga na magharibi, na shekhe akitoa mada mnalia, lakini haswali.
Hapajaswaliwa. Du,
Sasa huko kwenye viwanja vyenu msiswali mpaka kwenye busatu la Usmani Maiko bwana.
sio kweli.
Wewe unakuta kama sasa hivi hapa muda wa sala tena, pengine Sheikh Saim kaenda kujiwahi mapema. Sasa hivi ushafika muda wa sala hapa tunakirika tutaka tuswali. Mwisho tunasema jamanini, hapa hamna fatwa, hapa ni kuswali alafu tule. Maana muda umekwenda sana. Tunasimamisha sala na unamkuta shehe mwenzio anakaa mbali huko. Ambia shekhe, mimi naona uniachie mapema. Ambia si tuswali kabisa, inshallah nitaenda kuswali nyumbani na udhuru.
Du,
Sasa ule udhuru shahidi aliosema wanawake wana udhuru wao kila mwezi, nafikiri baadhi ya watu pia wanaupata ule udhuru. Udhuru gani bwana, muda wa sala unaisha. Jambo kubwa kwa Muislamu ni jambo la kuswali. Tuswalini mabwana, na hususan kama Dar es Salaam hapa nafikiri unamchokoza Allah, hakuna baridi kwamba nimeshindwa kuamka. Tena ukichezea maji ndo una enjoy. Lakini wenzangu na mie tunaoadhimisha hadhara za Mtume Muhammad, tukiwa tunafanya mazoezi ya madufu madarasani, dufu zinapigwa tu na kunaadhiniwa. Hii si sawa. Dufu lina thamani kuliko sala. Kweli maansari saa nyingine wanatuonea, wanatushambulia, lakini ukweli saa nyingine tuna yetu. Saa nyingine tuna yetu. Dufu ni jambo zuri, lakini humkuti mwalimu wa dufu sharti anavuta sigara. Saa nyingine si sigara, bange.
inna lillahi wa inna ilaihi.
Alama yake kiduku na kuteremsha suruali. Mwalimu hana mfano huo. Na la mwisho nimalize kabisa. La mwisho la kumalizia, na ili tuliangalie sana watu wa twarika. Miaka mbele tukifanya mchezo, twarika inaweza ikadondoka. Ihtimamu yetu inaenda vibaya. Watu wa twarika hatubebani, hatushikani mikono kabisa. Hakiombeki kabisa.
Wenzetu wa madhehebu zingine wanawezeshana, vijana wanasomeshwa. Takuta wale watu manswari wanapeana kampani kweli kweli, peana ilmu, asas, misingi zile akaidi zao, vijana wao wanasoma wanasoma. Lakini sisi watu wa tarika tunaonana tu kwenye mimbari, sheikh fulani katoa vitu vya hatari, lakini saa nyingine kama ana gari hata lifti upati, mnaachana pale pale. Tuna urafiki wa mbali. Mimi sijai kuona sheikh fulani kampa sheikh mwenzie gari, sijaona. Lakini mapatri wapo, maaskofu wapo. Hata ipatikane fursa atupeani hilo pande. Hata kama saa nyingine kuna mambo, kuna neema fulani, ule mwaliko wa mjuano. Jamani, sisi ni watu wa tarika kwa pamoja. Ili nalo tulitizame ili tarika isidondoke. Ni kushikana mikono, wote tuna njaa, basi kupeana fikra. Hili ni jambo muhimu sana, hili ni jambo muhimu sana. Mada yangu mimi leo nilizungumzia neema iliyokuwepo nchi ya Tanzania, na wakati hauturuhusu tena, kwamba nchi ya Tanzania ni nchi nzuri sana. Kuna ule wimbo Tazama Ramani, ukiusoma ule wimbo umeonesha rangi za bendera ya Tanzania na tafasiri yake. Umeonesha mito mikubwa na mabonde na milima. Umeonesha weidha ya nchi, rangi kijani. Umeonesha neema kubwa, lakini pia maisha yapo Tanzania, kwa sababu mazao kama kakao, kama pamba yanayolimwa nchi za nje na hapa pia tunayalima. Tunalo zao la tangawizi, tunayo mahindi Iringa, maharagwe sijui mkoa gani, tunayo iliki, tunao karafuu, na kila mkoa tokea darasa la 4 tumesoma na kilimo chake. Mpaka pamba ipo hapa, sufi zipo hapa, kuku wa nyama wapo hapa, ng'ombe wa maziwa wapo, vifugo ipo, na kila mkoa una kila kitu. Na bahati nzuri mashamba tuliokuwa nayo tunavuna chakula kingi ambacho kina uwezo wa kulisha Tanzania nzima, mpaka tunauza na nje. Ina maana kuna baadhi ya nchi za nje tusipowauzia chakula watakufa njaa. Sasa ukiona mpaka nchi inauza nje, mashallah, mambo mazuri sana, mambo mazuri. Kwa hiyo nchi yetu ya Tanzania ni nchi nzuri. Sasa kama ni nzuri, itakiwa kwa mtu mmoja mmoja tuihifadhi, tuizungumze vizuri. Mbali ya kwamba amani imeongelewa, lakini pia tujiweke mbele na tuzifikirie rasilimali zetu. Lakini tujiulize swali moja, hao wazungu wanaokuja hapa wanafuata nini? Hicho wanachokifuata tuanze kukifanyia tafiti wenyewe kabla ya wao, tunufaike sisi mwanzo. Lakini kwa ile kuchelewa, mpaka leo zile sehemu hot cake wanaishi wao, Oysterbay, Masaki, mjini kule. Leo mtu akiambiwa anaishi Kariakoo, anauza unaishi Kariakoo? Uzalendo ni kwenda kuishi Mwanalumango huko nje ya mji, hata upepo ndo unakogeuzia huko, ndo mtu anakimbilia huko na unaona ujanja. Tena ukiwa na nyumba kule mjini unaweza kumuuzia mzungu muhindi ili wewe ukakae mbali, alafu unajiliwaza nje ya mji hewa bwana, wao hawataki hewa. Haya, nenda na huko India na wewe tukuone unaishi katikati ya mji pale, hakuna habari hiyo. Kwa hiyo ahamu shai, nchi yetu ina neema kubwa. La mwisho la kumalizia, ipo haja tuupige vita umaskini, kwa sababu bil ilmi wal mali, kwa elimu na mali, yabinu nnas mulkahum, ndio dola itajengwa. Hasa Waislamu, vitu viwili tukisoma, usisome nasari mpaka darasa la 7, soma mpaka mwisho umalize. Kwenye elimu tuwe mstari wa mbele, na kwenye mali tusibahatishe, kwa sababu hivi vitu viwili ni silaha. Tukipata mabwana mali, tukipata elimu, kwanza tutaweza kujiongoza wenyewe.
Mtu akikufichia elimu amekufanya kuwa mtumwa, shekhe. Amekufanya kuwa mtumwa kwa sababu utafanya kile anachokitaka kwa sababu ana ilmu, ana maarifa. Na kukosa elimu ni matusi. Waarabu wanasema asokuwa na elimu sehemu yake kila kukiwa na shughuli makani hindi al, zile sehemu za kanda mbili zile watu wanavua ndio sehemu yake. Bwana njoo huku, asante. Njoo bwana ukae. Bwana tuendelee Sheikh. Ataka kule nyuma kule. Sasa elimu pamoja na mali vitatusababisha tujiongoze popote pale na hatunyanyaswi. Na hasa dunia ya leo, money is talk. Pesa inazungumza. Unamuona yule Sheikh Bakhresa, sijui ni shekhe, tumeita shekhe ni sawa. Kwa sababu kuna thalatha shuyukh, mtu pia akiwa na mzigo pia ni shekhe. Yule pale ameajiri mpaka wazungu, kabila zote kaziajiri. Ile ni pesa. Pesa inatengeneza heshima. Pesa inakutengenezea utu, unapewa heshima ambayo huna. Wewe ingia msikitini uwe na pesa tu afu na kitambi fulani hivi. Yaani wewe sehemu yako ni mbele ile safu ya kwanza. Ukiingia mzee, mpisheni mzee. Unawekwa pale kwa sababu ya ile nguvu ya pesa. Pesa. Sasa kupitia jambo hili zinahitaji alwasail, nyenzo. Miongoni mwa nyenzo za pesa, kwanza, njia bora tutafute pesa za halali. Pili, life is war. We born to suffer. Maisha ni vita na tumezaliwa ili tuhangaike. Ni mjinga mmoja aliopoteza dira anayeushabihisha Uislamu na umaskini, tena akome. Akome sana, iwe majaliwa ya Mungu. Lakini dini yetu kubwa inafeli kwa ukosefu wa fedha. Misikiti haijengwi kwa sababu ya fedha. Mashehe wanashindwa kuzungumzia haki, wananunuliwa kwa sinia ya ubwabwa, njaa, kwa sababu hawana nini? Hawana fedha. Sasa ili tupate fedha, hizi kazi kubwa tano ambazo zinapatikana Tanzania tuzifanye. Kazi ya kwanza, tufanye kazi ya kulisha, biashara ya vyakula. Hii ikifanyika kwa ustadi wake. Kuna kipindi mimi nilikuwa na mpango Sheikh Saidi kulima Morogoro migunia mpunga na unapata kweli kweli. Kwenda kulima nyanya Iringa huko unapata kweli kweli. Juzi nilikuwa nikizungumza na shemeji yangu mmoja kuhusiana na faida shekhe ya dengu Singida, nikataka kuwekeza. Hivi sasa ukijipanga, Wahindi wengi hata awe tajiri dengu lazima ale. Dengu inauzwa kwa ghali shekhe, ukiipatia ni kukodi mashamba kwa gharama ndogo kuwekeza, ukivuna we mnene. We mnene. Ukilima kabichi kwa sana unavuna, unakuja kulangua huku Dar es Salaam, ukishusha mzigo pale, yani kabla hujashusha tayari ushapigiwa hesabu. Ndizi za kutosha Bukoba huko. Kinyume chake tunajiweka katika mstari wa kuomba. Hapana, si kwamba pesa zipo kwenye vyuma tu mpaka na mimi niende Dubai nikafungue mlango niuze sijui vifaa vya VX. Hakuna hiyo habari. VX bila kula. Nani alokuambia kwamba kwenye nguo ndo utapata sana? Mtu kwanza havai mpaka havai mpaka ashibe.
Mpaka ashibe. Naam, kweli.
Mpaka ashibe, kwa sababu kuna biashara mwingine haifuati. Mtu akishashiba atatafuta sasa gauni lake, jinzi lake, kiatu chake, atatafuta gari, hapo ashashiba. Lakini kwenye chakula, tajiri, maskini, mgonjwa, mzima, lazima wakufuate. Uza biashara ya chakula na usiuze kidogo kidogo, uza michele kwa wingi. Hii biashara itakutoa. Biashara ya pili nitaishia pengine hiyo hiyo. Biashara ya pili ni biashara ya uwekezaji katika mafuta.
Biashara ya mafuta ni biashara kubwa sana. Hakuna bajaji wala pikipiki wala gari wala ndege wala treni inaoruka wala meli, sharti mafuta. Madini hayo si tunayo na connection, watu wa nje ili wauze mafuta yao lazima walete hapa. Jihusishe na hizi biashara, hujazifuatilia, lakini ukifuatilia unakuwa mdau serikalini na wewe unapewa tenda ya mafuta unauza. Watu kibao. Mimi nimeenda Kenya sheikh, hata watu wangu wa karibu biashara zao ni sheli. Anapata ile ardhi, anachimbia maandaki baada ya kibali kinachopatikana kwa urahisi, ana yale mafuta unanunua kwa malikauli, unalipa jioni sheikh. Sio kwamba ananunua keshi keshi, lakini wewe una kiwanja chako unauza, mwenzio anafungua sheli, unaendelea vipi? Sisi mawazo yetu, nipe 50,000 nifungue kigenge changu niuze bablish. Hii itakupeleka wapi?
Alkasus.
Wake wanne wanakujaje? Huko kwenye Alkasusi simo. Hiyo biashara ya pili, biashara ya mafuta. Biashara ya tatu ni biashara muhimu sana mabwana, biashara ya madini. Morogoro yamejaa madini, Tanga yamejaa madini, habari yake kubwa. Geita ndio usiulize kabisa, kumejaa madini. Hiyo Mbeya mpaka almasi, makaa ya mawe yote yamejaa, spaina zile zote zimejaa. Na ukitaka unaweza ukawa mfanyabiashara mdogo mdogo au mkubwa kabisa. Ni connection, siku mbili tatu. Vijana wengi hapa washapotea, wengine walikuwa kwa tablighi washapotea. Sasa hivi wapo wapi? Sasa hivi wako Dubai, wako wapi huko? Hizi biashara zinatoa watu. Na la mwisho, kumeingia makampuni na mabenki mengi, yameanzia Kenya, sasa hivi yameingia mpaka Tanzania kwa sababu ya uwekezaji. Kwa shilingi 70,000 72,000, baada ya miaka miwili mitatu unakuwa umepiga hatua ya hali ya juu sana. Mpaka leo hii Sheikh Bakari ninavyokuambia, nataka jina langu liandikishwe mara tatu huko Kenya huko kwa gharama ndogo, uwekezaji wake wa hali ya juu kabisa. Hayo mambo yameingia mpaka Tanzania, lakini Watanzania hawachangamkii fursa. Ile mali ya wakati iliyotajwa ndo matumizi yake ndo hayo. Kinyume chake, kila mwaka wewe unapiga mahesabu ya kulipa kodi tu na haipatikani. Lakini tukikaa chini, unajua mimi zamani kitu ambacho nilifanikiwa nacho, wanasema katika protocol za utafutaji, kwanza hapo ulipo usiwe mwaka mzima unatembea na CV tu. Mimi bwana ni business, CV yangu nimesomea biashara, mpaka mwaka mzima hujapata kazi, wewe unalandalanda na hiyo hiyo. Fanya kazi nyingine, usikubali mkono isipokuwa uende kinywani. Mimi nilikuwa nikiendesha gari za takataka, baadaye nilikuwa nashona viatu, baadaye nikawa nauza mkaa, baadaye chimbo langu ni hapa na kule Boma, nauza nyanya, nauza genge. Umeshaona sasa? Baadaye nipo gereji, baadaye nikawa muuza mbuzi, baadaye msaka mazao nalangua huko, baadaye nafanya hivi, nafanya hivi. Yani isiwe miidamu wewe umesomea kitu fulani, mimi ndo kameramani. Hata kama sasa hivi kwenye kamera hakutoki, umeng'ang'ania pale pale, unapauka shehe wangu. Badilisha gia.
طيب.
Badilisha gia. Mwaka wa 20 ndo uko pale pale, pakiwa panalipa sawa. Na jengine tumesema itafute dunia yako kama unaishi milele, usiridhike na maslahi madogo. Mimi sema kuwa mimi naingiza 20,000 kwa 20,000 kwa Dar es Salaam ni kitu gani hiyo? Hata demu hahongeki na hiyo ndogo. Ndogo. Na sasa nikuambie, pesa inaongeza imani, inatuliza akili. Wewe ufikiri kuoa wake wanne si ufalme? Maisha haya, dharura za dai, nyumba yenye wasa, kipando chenye wasa, hizi zote zinahitaji pesa mabwana. Wake wa siku hizi wote, hata ukewenza wenyewe unabalanziwa na mawe. Pesa. Lakini tulivyoishiwa wengine tukiuza dawa kama hizi za mitishamba, sio njaa, ni kujiweka vizuri mjini hapa. Mjini mipango, kuomba kubaya, unapigana. Alafu iko hadithi ya Mtume na si moja, nyingi tu, hata naona tabu kuzitaja, kwamba unapata fadhila kubwa, Mwenyezi Mungu anafurahia, Ukipata tabu kutafuta riziki ya halali. Kwa hiyo kwa sisi Waislamu si aibu eti we ni konda wa daladala, si aibu. Kwa sisi Waislamu si aibu anazunguka na tenga la nyanya, si aibu. Tunaangalia kwenye matokeo. Mimi nilikuwa fundi injection. Injection ni umeme wa kisasa umeingia siku hizi, electric ya magari. Lakini hapo nilitoka kutengeneza mameli. Nilikuwa nikitengeneza kule meli, vyombo vingi in short nimetengeneza mamashine ya viwandani na ninajua sana mpaka sasa hivi havinisumbui. Baadaye mimi nimekimbia gereji wala sijafukuzwa. Nilipokimbia gereji nimekuja kwenye hizi dawa za mitishamba. Wale wenzangu wa gereji wanasemaje? Ah, mwamba kaacha ufundi kaenda kuwa mganga. Yaani huwezi amini, walikuwa wakiniita fundi dogo au mgosi. Mgosi mwanangu sasa hivi mganga anapiga pembe. Basi uganga ndio wenye hela. Sasa hivi wanatoka kule gereji wanakuja niwapige vitu kidogo. Shehe bwana sielewi kumekauka kishenzi kule gereji. Yaani pige vitu, naambia njoo. Sasa kile kijela chake cha gereji wananiletea.
Allah Allah.
Na mimi gari zangu zikiharibika siwapelekei, natengeneza mwenyewe. Sasa mjanja nani? Alafu nikagundua, niliona kule hatutoki bwana. Tunachafuka uli mpaka uchafuke. Mwisho siku ya mwanzo nanunua Toyota Lexus, ilikuwa milioni 35. Nikapeleka pale gereji, wenzangu washafungua maduka wanaenda Dubai. Ala, nilipofika pale, ha, ustazi ndio umekaa humu, yani ile Lexus, wakati nyuma nyumbani na VX. Mmoja akasema, ah, yale maneno ya kigereji, yani siku mkikaa humu natembea uchi daa nzima. Mimi nikasema, ala, ina maana haya wanaiona maisha makubwa kivile. Nikasema basi nimewaacha mbali wenzangu, nishatoboa. Na ndio nimetoboa kweli. Tulikuwa tukiitana fundi mgosi. Sasa hivi oya bosi vipi? Umeona maneno hayo? Ni timing. Mpaka nimefika hapo vichochoro vingi nimepita. Sheikh Hassan Juma huyu hapa. Anajua. Nachukua pikipiki atempeleka Shelui huko Singida. Naambia nipelekee hizi pikipiki huko. Havijanoga imetoka kwa pikipiki. Naambia Sheikh Hassan ninunulie mbuzi. Lete nchuuze niuze hapa. Tuna taimu idi za Waislamu. Hakuna kukaa. Hakuna kukaa kweli kweli. Tunapanga na Sheikh Hassan, tuna roli letu mara sijui twende Singida, sijui hivi. Yaani unavyoniona mimi nimepinduka na maroli hatari. Saa 8 za usiku mimi na maroli mwanzo mwisho. Lakini na swala zangu sijaacha. Na swala zangu sijaacha. Wewe utaniambia Dar es Salaam wapi sipajui. Hiyo Uzaramu yote naijua. Kwa sababu daladala nimeendesha shehe wangu. Hiyo njia ya Madoto Kigogo hiyo nimeendesha hatari daladala. Kwa ile ule uchakalamu na utata nimepitia. Taxi driver nimeendesha, nilikuwa hapo Buguruni Lozana hapo. Nilikuwa nikiendesha. Roli nikawa naendesha. Lakini boda boda shehe wangu. Boda boda nimeendesha mwanzo mwisho. Mimi nilikuwa naenda na roli langu na paki sehemu natoa hutuba, nikimaliza nakula mzigo naondoka. Kwenda huku Uzaramuni nimepeleka maiti sana mimi huko. Nimepeleka maiti sana mpaka napeleka maiti mara propela limefunguka huko chini. Wanawaka raia, rudisha hela zetu nishati ya mafuta hapa. Ndio kuachia hii maiti, yani hata uelewi. Lakini unapambana.
Jamaa mmoja anipigia simu. Bwana, tumekuta magari imeharibika njiani huko.
Umeona?
Tunatafuta dereva tumuone, kumbe ni mjomba amejificha huko.
Si unaona bwana? Wewe mpaka siku moja niko na roli langu kwa Mohamed Enterprises, hili la mwisho. Kwa Mohamed Enterprises. Wanakuja nyumbani nakuta watu wamejaa, kwa sababu pale kwa Mo nilikuwa na mswala pale nafanya darsa. Watu wamekuja pale nyumbani wamejaa wale ninawafanyia darsa. Kumejaa kweli kweli. Kuna nini? Ambia nasikia Sheikh Othman lile roli lake limemharibikia sehemu, akalala chini ya gari analitengeneza, jiwe likafyatuka, lori likamkanyaga usoni. Nasikia shehe wetu inna lillahi, Kiwalani ikatrendi. Sasa mtu mmoja akanipigia simu, halo, vipi? Nikamwambia poa. Wewe Sheikh Othman? Nikamwambia ndio. Eti nasikia umekufa kweli? Nikamwambia labda kapagawa. Nikamwambia sijafa shehe wangu. Lakini yote hayo Ilikuwa ni sehemu za majanga. Sasa ili twende sawa, watu wanaumwa figo, dawa za kazi, lakini dawa hizi zinaenda pamoja na hii, ziko tatu. Alafu watu wengine ni watu wa uvimbe kwenye kizazi, na wao waje wahangaikie afya yao. Mimi nasema hivi, inshallah nitafanya na kazi zingine, lakini pamoja na kufanya kazi zingine, hii kazi ya dawa siiachi she. Hii kazi ya dawa siiachi, na ninaomba niongezee kitu. Maustadhi tulosoma alifu BTF, jamani, ajira yetu ndio hii. Fanyeni kazi ya tiba, inalipa. Fanyeni watu dua, ruqya, jifunzeni dawa hii inalipa. Kwanza inaendana na fani zetu tulizosoma. Usiogope kuitwa mganga shekhe. Tumekaa hapa, lakini walikuja watu wengi, wengine hata si Waislamu, walikuwa wakipita huko hawajajistiri, walikuja kuchukua dawa za shekhe, kwa sababu dawa hizi kajifunza, leo hii zimewafaa, wanaambiana kila mmoja, nimepewa bwana hii namba, kuna mtu fulani ulimsaidia, anahitaji hizo dawa. Kwa hiyo tumekaa hapa, lakini mzigo unaingia, siombi. Na kwa sababu nia yangu ni safi, hakuna shekhe ambaye sijamlingania kuingia kwenye tiba hii. Sheikh Saidi ni shahidi,
Kweli.
Sheikh Saidi ni shahidi, Dokta ni shahidi, Sheikh Abdurrahman ni shahidi. Hii kazi, na ninawaambia piteni hivi, piteni hivi, Allah atafungua, Allah atafungua. Juzi nilikuwa nikizungumza na rafiki yangu Sheikh Sabasi Bel Kobra, anasema shekhe, hii protocol ya kumanage mambo ya tiba za asili, wallahi mashekhe wote wangejua wangekufuata, ukitupa hii njia lazima tupasue. Nikamwambia shekhe, huu ndo uhalali. Juzi ananitumia kitu cha hatari Sheikh Sabasi, kitu cha hatari, VX pia imesimama, afu mbele kaiandika Sabasi Bel Kobra.
Mashaallah.
Nikamwambia haya lini? Ambia mambo yetu hayo, watu wamelala maustadhi, kenge we. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam.